Makofi. Tukae katika uwepo wa Bwana. Nisaidie hii mic yangu kuiseti vizuri ili nisitumie nguvu kubwa kupayuka. Hallelujah. Mungu ni mwema na kila wakati. Hallelujah. Yesu ametupa tena neema leo. Jana tulikuwa tuna, msisahau kichwa cha somo ni nguvu iliyopo katika damu ya Yesu. Na ile siku ya kwanza tulijifunza kwa habari ya damu na utendaji wa damu, na tukaona kwamba damu ina tabia ya imebeba nguvu ya kusafiri, imebeba nguvu ya mauti na uzima, lakini damu ina uwezo wa kusafirisha tabia ama sifa yoyote ile kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Lakini tukaona kwamba damu inaweza ikatumika kama, okay, acha tujikumbushe kidogo nguvu iliyomo katika damu ya Yesu. Tulisema damu ya Yesu inabeba nguvu za mauti na uzima, lakini damu ya Yesu inaweza kutakasa ama kuchafua. Tukasema damu ya Yesu inaweza kusafirisha baraka ama laana. Na tukasema damu ya Yesu inaweza damu yoyote inaweza kutumika kama silaha na inaweza kutumika kama alamu ya kuitisha msaada. Tuliangalia namna ambavyo Mungu alisikia kutoka mbinguni aliposhuka, hakukuta mtu, lakini alikuta damu inapiga kelele. Na tukasema damu ya Yesu na damu yoyote inaweza kuwa na nguvu ya ulinzi. Tuliongea kwa kina sana mambo hayo jana. Roho wa Mungu alitupa kusema kwa habari ya kuchambua kwa kina kwa habari ya lile neno la Ufunuo mlango wa 12 mstari wa 11, ambapo tuliona kwamba vita yetu na Ibilisi, Mungu alitupa damu ya Yesu kama silaha ya kutupa kuweza kumshinda Ibilisi. Lakini tuliweka mkazo kwa habari ya nguvu ya maneno katika kuitumia damu ya Yesu. Tulizungumza kwa habari ya maneno, imani na damu ya Yesu. Na tuliongea kwa mifano mingi, lakini kubwa ikiwa ni unachokiri kinaweza kufunua imani ulionayo. Kwa ukikiri ushindi ni matokeo ya kile unachojua juu ya ushindi katika kile unachosema. Hallelujah. Asa ndugu zangu, leo napenda tuongee kwa habari ya kazi ya damu katika ulimwengu wa roho. Msisahau ile tulikuwa tunaongea ni karakta za damu, sifa za damu ama tabia za damu, ambayo nilikuwa naongea na wewe biologically na kibiolojia na kiroho. Mambo yote tuliongea hivyo ile siku ya awali. Leo ninataka niongee kwa habari ya kazi ya damu kiroho kwenye ulimwengu wa roho. Namba moja ni kufanya agano. Kwenye ulimwengu wa roho damu inafanya agano. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 17 mstari wa 10. Lakini ukitaka kuelewa vizuri soma mstari wa kwanza mpaka wa 14. Hallelujah. Hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa. I wish nisome Mwanzo 17 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Inabidi nisome ili tuelewe vizuri. Hallelujah. Nisikize kwa makini. Biblia inasema hivi: Abrahamu alipokuwa na miaka 99, yani 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abramu, Abramu, shika hilo, hutaitwa tena Abramu, lakini jina lako itakuwa Ibrahimu. Pointi ya msingi, shika. Mungu anasema hivi, wala jina lako hutaitwa tena Abramu, utaitwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani, kuwa milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Mungu akamwambia Ibrahimu. Mwanzoni alikuwa anaongea na Abramu, sasa hivi anaongea na Ibrahimu. Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe ulishike agano langu wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Hili ndilo agano langu. Mungu anamwambia sasa, agano langu ni hili utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa. Mtatahiriwa nyama ya govi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na ninyi. Mtoto wa siku 8 atatahiriwa kwenu, kila mwanamume katika vizazi vyenu, mzaliwa nyumbani na mnunuliwa kwa fedha, kila mgeni asiyekuwa na uzao wako. Mzaliwa wa nyumbani mwako na mnunuliwa kwa fedha yako lazima atahiriwe, na agano langu litakuwa katika mwili wenu kwa agano la milele. Na mwanamume mwenye govi asiyetahiriwa nyama ya govi lake, mtu yule atatengwa na watu wake, amelivunja agano langu. Amen. Haleluya. Somo gumu kidogo, lakini Roho Mtakatifu atatusaidia. Mungu anataka kwenda viwango fulani vya baraka na Abraham. Mtu mmoja anaitwa Abraham. Cha kwanza alichofanya, alimtenga na asili ya kwao, akamtoa kwao kwa nyumba ya babake Tera, akamtoa akamwambia, toka wewe katika nyumba ya baba yako uende mpaka mahali nitakapokuambia. Abrahamu akaondoka. Alivyoondoka akafika mahali, alafu Mungu akamwambia, sasa nataka tuanze, let us make a deal, tufanye deal, tupatane, deal ambalo litamgharimu kila mtu. Mungu akamwambia, mimi itanigharimu kukutajirisha, nitakupa nchi hii, nitakupa uzao, kila kitu. Akamwambia, lakini wewe Abrahamu, nataka ufanye kitu kimoja. Kwanza usiitwe tena Abrahamu. Ni kama vile jina lake lilibeba asili mbaya, na mazingira aliyokuwa anaishi yalikuwa pengine yanapingana na viwango vya maisha ambayo Mungu alikusudia juu yake. Kwa hiyo Mungu akamtoa kwenye mazingira, alipompeleka mahali pengine akambadilisha jina, akampa jina lake. Haleluya. Roho Mtakatifu anisaidie, maana vinaingia vitu vingi ndani ya hoja moja ya msingi ambayo nataka kuzungumza kwa habari ya damu. Haleluya. Sasa Mungu anamwambia Abrahamu, utakuwa wewe kuanzia leo na uzao wako wote mtatahiriwa. Hilo ndio agano lenu. Kila atakayekuwa ametahiriwa, mimi Mungu nitaangalia hiyo kama alama ya kwamba anastahili kuzipokea baraka zangu. Sasa Mungu anakilenga kwa wale watu wanapotahiriwa damu inatoka. Kwa Mungu anaangalia agano lake ambalo linathibitishwa kwa damu ya kutahiriwa kwa watu. Bwana apewe sifa. Unapoenda kwa mganga wa kienyeji akataka kukuchanja chale, kuna kitu kikubwa zaidi ya ile chale, damu yako. Aipate damu yako ili ingie kwenye agano na madhabahu yake. Kwa ulimwengu wa roho unaangalia sana namna ya kupata access kwa mtu, ya kupata mlango wa kuingia na kutoka kwa mtu. Na njia nzuri ni mark, ni alama ya damu inayotokana na madhabahu inayocontrol maisha ya muhusika. Sasa Mungu alitaka kujijengea alama, kuweka alama ambayo imemgharimu mtu damu ili alitimize agano lake la maongezeko na baraka kwa watu wake. Kwa akamwambia Abraham, mtatahiriwa kama sehemu ya agano langu mimi na ninyi, saini. Agano kwa lugha nyingine ni contract, kwa lugha nyingine ni mkataba, kwa lugha nyingine ni maridhiano. Agano kimapatano yanayowekwa baina ya mtu mmoja na mtu mwingine kwa maneno ama kwa maandishi na kwa kutia saini. Agano ni patano linalowekwa kati ya mtu mmoja na mtu mwingine kwa chakula, saa nyingine kwa kula chakula fulani, jinsi tunavyokula chakula hichi, usinigeuke, usinibadilikie. Na wengine waling'ata vidole vyao vikatoa damu, wakalambishana, ishara ya kutunza uaminifu. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo agano linapofanyika kwa protocol fulani, lengo ni kutunza uaminifu baina ya watu wanaoweka hilo agano. Sasa njia kuweka saini, kulambishana damu ama kufanya kitendo chochote ni njia ya kumbana muhusika asikiuke kilichopatana. Ni njia ya kutia hofu kwa muhusika anapotaka kubadilika, akikumbuka kile kitendo alichofanya, awe ni mwaminifu. Kwa hiyo Mungu aliweka maumivu kwa Waisraeli, maumivu kidogo ya kutahiriwa na damu, ishara ya kwamba Waisraeli wakitaka kumgeuka Mungu wao wakumbuke, tumekula mma, tumekula mma, na hii ndio ishara, haifai kugeuka. Kuna viwango vya maridhiano tumeshaingia, haifai kugeuka. Na Mungu na yeye kila akiangalia mtu aliyetahiriwa ajue huyu mtu amemwaga damu yake, ameumia kwa ajili yangu, sifai, ni msaliti. Bwana apewe sifa. Uimara wa mahusiano kunategemeana na kiwango cha sacrifice, cha kujitoa kwa watu wanaohusiana. Inategemeana na kiwango cha maumivu. Mapenzi ya mama kwa mtoto inategemeana na kiwango cha maumivu ambayo yalimgharimu yule mama kumpata mtoto. Ndio maana wamama wana uchungu na watoto kuliko wababa, kwa sababu inawagharimu wao kuliko wababa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo basi Mungu ameweka agano lake na Ibrahimu, na hilo agano ameliweka kwa damu, na akatoa agizo watu wote watakaokuwa wanazaliwa waendelee kuingizwa kwenye hilo agano na wafundishwe kushika mapatano ya kuhusiana na Mungu wao. Kwa kumwaga damu ya mtu inapomwagika pale, wanajua hii ni sadaka kwa Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Kwa kila mazingira yanayoleta kumwagika kwa damu, umewahi kwenda kwa mtu akakuchinjia kuku? Ukichinjiwa kuku, Sana kichwani muda mrefu, maana yule mtu imemgharimu kuchinja kuku kwa ajili yako. Haleluya. Kitabu cha Kutoka mlango wa 24 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Kutoka 24 1 mpaka 8. Nitasoma ule mstari wa 8. Kutoka 24 1 mpaka 8. Mstari wa 8 unasema hivi: Musa akaitwaa ile damu akainyunyiza juu ya watu. Hii ndiyo damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote. Ninaomba nisome ili tuelewe vizuri. Kutoka ngapi? 24 1 mpaka 8. Ngoja nisome. Kutoka 24 1 mpaka 8. Biblia inasema hivi: Kisha Bwana akamwambia Musa, kweeni wewe na Haruni na Nadabu na Abihu na watu 70 wa wazee wa Israeli, mkamfikirie Bwana, mkamsujudie kwa mbali. Na Musa peke yake ndiye aliyekaribia karibu na Bwana, lakini hao wakakaribia karibu, wala hao watu hawakukwea pamoja naye. Musa akaenda akawaambia watu maneno yote ya Bwana na hukumu zake zote. Watu wote wakamjibu kwa sauti moja wakasema, maneno yote aliyoyanena Bwana atayatenda, tutayatenda. Basi Musa akayaandika maneno yote ya Bwana, akaondoka asubuhi na mapema, akajenga madhabahu chini ya mlima na nguzo 12 kwa hesabu ya kabila 12 za Israeli. Akapeleka vijana wa wana wa Israeli waliotoa sadaka za kuteketezwa, wakamchinjia Bwana sadaka za amani za ng'ombe. Musa akatoa nusu ya ile damu akaitia katika mabakuli, na nusu ya ile damu akainyunyiza juu ya madhabahu. Kisha akakitwaa kitabu cha agano akakisoma masikioni mwa watu, akasema, hayo yote aliyoyanena Bwana tutayatenda, nasi tutatii. Musa akaitoa ile damu akanyunyizia watu, akasema, hii ndiyo damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote. Amen. Haleluya. Mungu amempa Musa maelekezo. Musa akasikiliza, akaandika kwa ajili ya watu wasome wayashike. Musa akawaambia, Musa akaandika ili na wanaokuja nyuma waambiwe, wasomewe. Lakini Musa akagundua hichi kitu hakitatekelezeka. Ili kiweze kutekelezeka, tufanye agano la kuwa waaminifu kushika haya ambayo Mungu amesema. Sasa tutafanyaje agano? Hatuwezi kufanya agano bila damu. Leteni sadaka. Wakaleta sadaka. Walipochinja, Musa akatenga bakuli, akachukua damu. Wakati sadaka inateketezwa, ile damu akawanyunyuzia watu. Akawaambia, jamani, simesikia hichi alichosema Mungu ndio mfanye hivyo, asiende mtu kinyume. Na hii damu na wanyunyuzia ndio agano, tumeshaingia agano. Haleluya. Kwa hiyo yoyote ambaye alikuwa anakiuka lile agano alikuwa anakutana nacho automatically. Kwa hiyo staili ambayo tumejifungamanisha sisi tayari na Mungu kwa njia ya damu, haya maneno yake tusipoyafanya yanatugeuka. Haleluya. Ndio ujue kwa nini babu yako alikuwa akienda kuchinja anakisemesha kile kimbuzi kinachoenda kuchinjwa, ndio anaiongelesha. Kama wewe ni wa mjini utaelewa. Hao Wachaga wanaotambika tambika hawaendi kumchinja mbuzi mpaka wamsemeshe. Wanamsemesha, wanamsemesha, wanamsemesha. Wanamwambia, babu, mbona umetusahau? Angalia watoto wako, na huyu ndo tunampa ile jina lako. Re. Maneno mengi. Alafu kimbuzi kina. Alafu wakienda tena kule kwenye masale Semesha tena. Nini tafsiri yake? Tafsiri yake ni agano. Inafanywa connection kumuunganisha huyu mtu au anaokula na huyu mtu ambaye ni special. Saa nyingine tambiko ni la mtu mmoja, labda anaolewa au anaoa au amepata mikosi huko mjini. Kwa kupitia hiyo damu wanamuunganisha na babu zake waliokufa. Kwa kumuunganisha na hao watu wanakula kiapo kwa kujua au kwa kutokujua ya kwamba hatutakuwa kinyume na ninyi. Kwa misingi hiyo ni rahisi kuunganisha ugonjwa wa mtu aliyekufa na mtu aliyeko hai. Ni rahisi kuunganisha tabia ya ulevi ya mtu aliyekufa na mtu aliye hai. Ni rahisi kuunganisha tabia ya kuachika ya mtu aliyekufa na mtu aliye hai. Tunaunganisha kwa njia ya damu na maneno. Ijapokuwa nia ni njema, lakini pasipo kujua ya kwamba ulimwengu wa roho upande wa giza hauwezi kuchambua jema na baya, ukachukua mema ukaacha mabaya. Kwa bila kujua watu wanaunganishwa na madhabahu za giza. Haleluya. Kama hujanielewa. Ukienda kwa mganga wa kienyeji, kama umewahi kwenda, anakuuliza unatakaje? Mimi nataka waachane kabisa, abaki tu kwangu mimi. Kwa hiyo nataka mwache, amsahau kabisa. Rere. Ni mume wa mtu hapo anagombaniwa hapo na watu wawili. Au ni nataka nisikilize mimi tu, nitakachomwambia afanye. Ni mwanamke ameenda kumseti mume wake. Anakwambiaje mganga? Mara nyingi atakwambia katafute kuku mweusi. Hata kama sio kuku mweusi, atakwambia leta kuku, leta mbuzi. Ili haya maneno yako niyaingize sasa kwenye utendaji. Lazima miungu inayotawala hii madhabahu inywe damu ili niweze kuiagiza ikashughulike na hilo jambo lako. Kwa hiyo ukishaleta hicho ulichoambiwa, kikichinjwa, usipokungutiwa damu wewe, kuna kitakachofanyika na ile damu. Shetani hana cha kufanya na zile nyama. Zile nyama ni mganga anampiga mke wake chemsha. Shida ni ile damu. Sasa wewe ukienda kumloga mme wako akusikilize wewe, akili yako imefocus kwenye mapenzi tu, bila kujua kwamba mganga hawezi kumfanya mme wako kuwa mjinga kwenye kukusikiliza tu wewe. Anamfanya mjinga fulu, hata uwezo wake wa biashara unakuwa mgumu. Unamgombanisha na watu wengine, anagombana mpaka na wateja wake, anagombana na kila mtu. Siku zinaendelea kwenda, mwanaume anakusikiliza wewe, lakini uchumi wake unashuka. Unashangaa uwezo wake unaenda ukipungua. Unashangaa anaendelea kuwa mjinga mjinga. Kwa sababu wewe ulimfanya mjinga ukifikiri atakuwa mjinga kwenye eneo moja, lakini shetani hawezi kumfanya mtu mjinga kwenye eneo moja, anamfanya mjinga fulu. Lakini tuachane na hizo kwa sababu sio ajenda. Ajenda ni hiyo damu. Hata shetani hawezi kufanya kitu mpaka apokee damu. Si kama unanielewa, kama unanielewa nipongeze. Hallelujah. Kwa hiyo damu ina umuhimu sana katika kufanya agano lolote, liwe baya liwe zuri. Najizuia kusema niweze, muda na umeisha. Kitabu cha Hesabu mlango wa 25 mstari wa 6 mpaka wa 13. Hesabu 25 6 mpaka 13. Hesabu 25 6 mpaka 13, Biblia inasema hivi. Hesabu 25 6. Biblia inasema hivi. Na tazama, mtu mmoja miongoni mwa wana wa Israeli akaja na kuwaletea nduguze mwanamke Midiani mbele ya macho ya Musa Na mbele ya macho ya mkutano wote wa wana wa Israeli, hapo walipokuwa walia mbele ya malango ya hema ya kukutania. Naye Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni kuhani alipoona jambo hilo, akaondoka hapo katikati ya mkutano, akashika fumo mkononi mwake, akamwandama huyo mtu wa Israeli na kuingia ndani ya hema nyuma yake, naye akawachoma wote wawili kwa mfumo wake, kwa fumo lake, yule mume wa Israeli na huyo mwanamke kati ya tumbo lake. Basi pigo likazuiwa kwa wana wa Israeli. Nao waliokufa kwa hilo pigo walikuwa watu 24,000 hesabu yao. Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni kuhani amezigeuza hasira zangu zisiwe juu ya wana wa Israeli, kwa kuwa alikuwa na wivu kati yao kwa wivu wangu mimi, hata nisiwaangamize wana wa Israeli katika wivu wangu. Basi kwa hiyo sema, tazama nampa yeye agano langu la amani. Nani anapewa agano la amani? Yezreeli mwana wa Haruni. Tena kwake yeye, kizazi chake na kizazi chake baada yake itakuwa agano la ukuhani wa milele, kwa sababu alikuwa na wivu kwa ajili ya Mungu wake na kuwafanyia upatanisho wana wa Israeli. Haleluya. Mstari wa 6 narudia. Na tazama, mtu mmoja miongoni mwa wana wa Israeli akaja na kumletea na kuwaletea nduguze mwanamke Midiani mbele ya macho ya Musa. Wana wa Israeli wanaenda Kanani, walikuja kwa utisho. Mfalme Balaki akawa anawaza nitawazuiaje? Akaona siwezi kwa sababu wana nguvu kuliko mimi. Akamtafuta kuhani, nabii Balaamu. Akamwambia Balaamu, naomba unisaidie kuwalaani hawa watu, maana ninaona bila kuwalaani sitawezana nao. Balaamu akachukua ng'ombe 7 na mbuzi sijui 7, wakapanda mlima kwenda kuwalaani Israeli, kashindikana. Balaki akamwambia njoo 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 tuwalaani tena tupande. Wakapanda mlima mwingine, wakatoa sadaka ng'ombe 7 na mbuzi za kutosha. Akalaani, ikashindikana. Balaki akakata tamaa, akamwambia twende tena tukawalaani. Wakapanda mlima mwingine. Balaamu alipofika kwenye ule mlima mwingine akamwambia Balaki, alichokibariki Mungu siwezi kukilaani. Bwana amebariki siwezi kulaani. Hakika hapana uganga juu ya Israeli wala hapana uchawi juu ya Yakobo. Balaki alipoona imeshindikana kuwalaani Israeli, Balaki akatafuta mbinu nyingine. Akatafuta wanawake wanaojua kucheza, kukata viuno. Akaandaa sherehe, wakachinja, wakawakaribisha Waisraeli. Waisraeli walivyoenda pale, wakaangalia wanawake wanavyocheza na nini, wakala wakanywa. Baada ya kula na kunywa sadaka zilizochinjwa kwa miungu mingine, wakawa corrupted akili zao, wakazini na wale wanawake wa Moabu. Walipozini na wale wanawake wa Moabu, Mungu akakasirika sana. Waisraeli wakaanza kuuawa na Mungu mwenyewe. Wakati ghadhabu ya Mungu inashuka katikati ya Israeli, akaja huko jamaa mmoja amezini huko, amechoka, akasema he, yani nakula utamu wote mwenyewe. Akachukua huko dada mmoja akasema twende, kuna ndugu zangu nimewacha pale. Akaja akamletea ndugu yake, akamwambia yani huko unashangaa shangaa hapa, wanawake wako kule kibao. Akampa ndugu yake, ndugu yake akamchukua, akaingia naye kwenye hema. Wakati wanazini, yule huyu anayetajwa hapa Yezreeli akaja na sime, akawaua kama zamani watu walivyokuwa wanauliwa. Mmewahi kusikia hiyo habari ya zamani? Zamani wanasema ulikuwa ukikutwa kwenye uzinzi unafanyaje? Unachukuliwa wewe na yule mwanamke, sijui kwa huku, lakini kuna mahali niliambiwa unachukuliwa na yule mwanamke, unapelekwa njia panda, wanakuchoma mkuki pale mkiwa kwenye ile jambo. Wangapi wamewahi kusikia hicho kitu? Mmoja kule, mmoja. Nafikiri kilikuwa Upareni kule. Zamani ilikuwa ukifanya kosa kuna adhabu zinatolewa za kufanya wale wengine waogope wasifanye.
Sasa ni vitu vya kimungu japokuwa watu walikuwa wanaviona vya kipagani. Kwa hiyo yule alivyofanya vile, Mungu akasema kwa sababu ya huyu amelipa kisasi kwa niaba yangu, kwa hasira yangu, kwa sababu hiyo damu ya watu waliomwagika, Mungu akasema nimeondoa adhabu juu yao. Kwa watu wakaacha kufa pale. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akasema kwa sababu hiyo nimeweka agano. Lakini hili ni agano la kale. Agano la kale lilikuwa ni ukatili kwa ukatili. Ukiua kwa upanga unauliwa kwa upanga. Ukikutwa kwenye jambo baya unapigwa mawe mpaka ufe. Kwa hiyo ilikuwa ni papo kwa hapo. Lakini kwa sababu tunajifunza kwa habari ya damu ya Yesu, tunaenda kule mbele kwenye damu ya Yesu ambayo ina huruma na rehema, lakini hatukwepani na damu. Damu inaweza kumwingiza mtu kwenye agano baya au agano jema la uzima. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Biblia inasema namba 2, kazi ya damu kwenye ulimwengu wa roho ni kutakasa na kufanya upatanisho. Kuna vitu nimejizuia kuongea hapa, lakini Roho wa Mungu ananiambia nisiache kusema kwa habari ya damu. Kwa hiyo damu, kadiri mtu anavyo uzinzi unafanya maagano kwa njia ya damu. Sayansi inasema uzinzi unasababisha kitu kinaitwa friction kama sikosei, ambayo inasababisha contamination of blood, muunganiko wa damu. Ndicho kitu kinachopelekea watu kupata magonjwa kama ukimwi na kadhalika. Kinachosababisha ni mwingiliano wa damu. Na katika Wagalatia kama sikosei, naona mmeinama kuandika, basi ngoja nisome. Yeye mtu anayezini na kahaba ameungwa pamoja naye, kwa kuwa neno linasema hao wawili watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo kila mtu anapokuwa katika zinaa anajiunganisha kwenye ulimwengu wa roho na watu wote kwa agano la damu na hao watu wanaohusiana nao. Wagalatia, Wakorinto wa kwanza 6:16. Asante sana baba mchungaji. Wakorinto wa kwanza 6:16. Ngoja nisome. Wakorinto wa kwanza 6:16. Biblia inasema, au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Haleluya. Sasa nini kinamuunganisha mtu na huyo? Ni damu. Kwa sababu katika kila uzinzi kuna mwingiliano wa damu. Kwa hiyo kwa kuwa tunafundisha ili baadaye tuweze kuingia kwenye maombi na mtu ajue anasimama wapi. Unapotaka kupiga hatua fulani kwenye maisha, tunahitaji kufanya contract mpya, kufanya agano jipya. Na ili uweze kusaini mikataba mpya, lazima uvunje mikataba ya zamani. Kwa hiyo ni muhimu pia mtu kujua kwamba ameunganishwa na nani, ni nani ana control nafsi yake. Na kitu chochote, mkataba wowote unapoingia mkataba na mtu, ule mkataba unaondoa uhuru wako wa maisha. Bwana apewe sifa. Israeli walipoingia mkataba na Mungu, uhuru wao wa kuishi uliondoka. Kwa hiyo waliishi kwa kuongozwa na ile miongozo waliopatana na Mungu. Na aliyetoka nje ile miongozo alijikuta kwamba anaadhibiwa. Kwa hiyo walijifunga nafsi zao, walijifunga maisha yao na uhuru wao kwa maagano walioingia na Mungu wao. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kadhalika, na unapokuwa kwenye mkataba na madhabahu ya waganga wa kienyeji ama na madhabahu za kiukoo ama na mtu yoyote kwa sababu ya agano la uzinzi, kwa vyovyote yule mtu anakuwa na nguvu ya kucontrol nafsi yako. Kwa uwezo wako wa kuamua unaweza kuwa limited, unaweza kuwa na mipaka kulingana na aina ya watu uliounganishwa nao. Hii inaweza kuwa na mipaka kiroho au kimwili. Bwana apewe sifa. Biblia inaposema azinie na mwanamke hana akili kabisa, kwa kuwa afanya jambo la kuiangamiza nafsi yake, si kwamba akili zinatoweka, lakini akili zake zinakuwa zimeelekea sehemu moja na zinakuwa hazina uwezo wa kufunction kwa kiwango ambacho Mungu amempa. Hallelujah.
Kwa unajua kabisa kwa akili zako unajua hapa pana shida moja mbili tatu, lakini utapita hapo kwenye hiyo shida pamoja na kwamba unajua. Kwa nini? Kwa sababu nafsi yako imefungwa, imefungamanishwa na mtu ambaye hutaki kumkwaza, japokuwa unajua katika kumpendeza inakugharimu vitu fulani, inakugharimu uchumi wako, inakugharimu afya yako, inakugharimu muda wako wa kulala, inakugharimu mambo fulani fulani. Akili yako inajua kabisa kwamba nitaamka nikiwa nimechoka, lakini siwezi kumwacha huyu mtu bila kuwasiliana naye, ananichatisha mpaka saa 6 za usiku. Akili yako inajua kabisa kwamba hapa mtaji utakufa, lakini utatoa huo mtaji utampa. Akili ipo lakini imefungwa. Bwana apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu kuna agano, kuna mapatano na geukaja ya mapatano, na hayo mapatano sio ya kawaida, yameambatana na damu. Namba mbili, mambo ambayo damu inaweza kufanya kwenye ulimwengu wa roho ni kutakasa na kufanya upatanisho. Kutakasa na kufanya upatanisho. Kitabu cha Kutoka mlango wa 30 mstari wa 10 mpaka wa 12. Damu inafanya utakaso na upatanisho. Kutoka 30:10 mpaka 12, Biblia inasema, naye Haruni atafanya upatanisho juu ya pembe zake mara moja kila mwaka kwa damu ya ile sadaka ya dhambi ya kufanya upatanisho. Mara moja kila mwaka ataifanyia upatanisho katika vizazi vyenu vyote. Ni takatifu sana kwa Bwana. Bwana akanena na Musa akamwambia, utakapo wahesabu wana wa Israeli kama itakavyotokea hesabu yao, ndipo watakapompa Bwana kila mtu ukombozi kwa ajili ya roho yake, hapo utakapowahesabu, ili kwamba yasiwe maradhi kati yao hapo utakapowahesabu. Amen. Bwana asifiwe. Tunaona hapa maandiko yanasema kwamba Haruni aliambiwa utawapatanisha watu na Mungu kwa kupeleka damu madhabahuni. Utapeleka sadaka, lakini ile damu itakuwa ni special kwa ajili ya kuondoa dhambi na kuwapatanisha watu na Mungu wao. Kama mnakumbuka tulisoma Mambo ya Walawi mlango wa 17 mstari wa 11 ambao anasema, kwa kuwa uhai wa mwili u katika damu, naye Bwana alitupa hiyo damu katika madhabahu ili kufanya upatanisho wa nafsi zetu na roho wake. Bwana apewe sifa. Mwanadamu ni mwili, nafsi na roho. Mwili ni hii miili inayotuwezesha kuishi duniani, na roho ni elementi za kiungu ndani ya mwanadamu, ni sura ya Mungu ndani ya mwanadamu, ni mawazo ya Mungu ndani ya mwanadamu. Na nafsi ni kiungo kinachounganisha mwili na roho. Haleluya. Katika nafsi kunazaliwa akili, ufahamu na uwezo wote wa kufikiri katika nafsi. Mungu akitaka kuongea na wewe anakuleta kwenye semina hivi. Kitakachokuwezesha kumwelewa Mungu ni nafsi yako. Ichambue, hapa ni mchungaji ameongea au ni Mungu ameongea. Ichambue, kwa nini ili neno limekuja sasa hivi? Alafu ndo nilikuwa nawaza sasa. Sema mwambie kitu. Katika mahubiri mengi nafsi yako inaweza kuchambua ikasikia Roho wa Mungu anaongea kwamba hichi sio cha kawaida, hichi ni cha Roho Mtakatifu. Haleluya. Roho analeta ndoto kwenye usingizi. Unaota, unaota, ukiamka, kitakachokusaidia kuelewa ile ndoto imetoka kwa Mungu au kwa shetani ni akili. Na akili yako kama haiwezi, unamuuliza mchungaji au unamuuliza mtu. Yule mtu anakufafanulia. Akili inatambua kwamba itakuwa ni Mungu amenisemesha kitu fulani. Kitakachokusaidia sasa kupata matokeo ni mwili. Mwili wako sasa unauamrisha, sasa kuanzia leo nitafunga na kuomba. Mwili wako unamwambia sasa nenda peleka sadaka. Mwili wako sasa una react. Bwana apewe sifa. Sasa kwa hiyo maandiko yanasema ya kwamba uhai wa mwili uko katika damu, naye Mungu ametupa hiyo damu katika madhabahu ili kufanya upatanisho wa nafsi na roho wake. Nafsi zetu zinaposhindana na roho wa Mungu, zinapopingana na roho wa Mungu, zinaweza kupatanishwa na Mungu Kwa njia ya sadaka, agano la damu ambayo alishatoa Yesu tayari. Haleluya. Zamani hizo walipeleka sadaka ya damu madhabahuni. Enzi hizi tunaweza kupeleka sadaka ya fedha au ya kitu chochote kwa kuikiri damu ya Yesu, Mungu akapatanisha nafsi zetu na roho wake. Kwa nini nafsi? Kwa sababu Biblia inasema dhambi inaharibu nafsi. Nafsi ya mtu ikiharibika hapati akili ya kutubu, hapati akili ya kuona kwamba anakosea. Nafsi iliyoharibika, mtu hana uwezo wa kujitambua na kurudi. Lakini mtu ambaye nafsi yake bado haijaharibika, nafsi yake inaweza kumsaidia akafikiri, akaona siko sawa, akarudi kwenye usawa. Haleluya. Kwa hiyo damu inafanya upatanisho. Tukirudi kwenye mazingira yetu ya kawaida, ndugu na ndugu wamegombana, wazee wetu walikuwa wanasema njooni siku fulani kikao kitakaa. Wanaambiwa wewe utatoa mbuzi. Wakileta yule mbuzi wanamchinja, wanakula pamoja. Haleluya. Ishara ya kwamba yameisha. Sio kama tunaelewana. Haleluya. Kwa katika kula na kunywa watu wanapatana. Nataka nimalizie. Kwa hiyo damu inaweza kumtakasa mtu. Hata mikosi. Watu wanaweza kuondolewa mikosi kwa damu tu ya kawaida. Damu ya mbuzi au ya ng'ombe. Wazee wetu walifanya hivyo na mikosi iliondoka. Hata leo watu waweza kuondoa mikosi mahali wakasema, haya jamani, watu wanakufa kufa, hebu tuitane jamani, tuitane, tuchinje, tule pamoja, tumuite na mchungaji afanye maombi hapa nyumbani. Mungu ataangalia hicho kitu na mikosi itaondoka. Ni mradi asi watu wasiabudu matambiko. Watu wamwangalie Mungu, lakini wafanye kitendo cha imani cha kushikana pamoja. Haleluya. Haleluya. Msisahau tunatengeneza safari ya kuifikia damu ya Yesu, na ikimpendeza Mungu kuanzia kesho tutakuwa tunaongelea habari ya damu ya Yesu. Lakini tutafakari kwa mapana kwa habari ya damu tu kawaida, ili tutakaporudi kwenye damu ya Yesu tuone utofauti uliopo kati ya nguvu iliyo katika damu ya Yesu na nguvu inayotenda kazi katika damu nyingine za kawaida. Haleluya. Ama tutafakari, na ndicho tunachokifanya, jinsi ambavyo tangu mwanzo watu walitumia damu kuleta suluhu, kuleta majibu kwenye maisha yao. Na tuone ni jinsi gani leo tunaweza tukaitumia damu Mungu ya Yesu Kristo, Mungu akajitukuza kwenye maisha yetu. Damu inaondoa unajisi. Mambo ya Walawi mlango wa 15 mstari wa 30 mpaka wa 31. Mambo ya Walawi 15 30 mpaka 31, Biblia inasema kuhani atamsongeza mmoja kuwa sadaka ya dhambi na wa pili kuwa sadaka ya kuteketezwa. Naye kuhani atafanya upatanisho kwa ajili yake mbele za Bwana na kwa ajili ya kutoa damu ya unajisi wake. Ni hivi mtakavyo watenga wana wa Israeli na unajisi wao, ili wasife katika unajisi wao, hapo watakapoitia unajisi maskani yangu iliyo katikati yao. Amen. Nataka nimalizie hapa. Haleluya. Wapendwa, kama kuna kitu ambacho Mungu, karakta kubwa ya Mungu iko nayo ni upendo. Mungu anatupenda. Sisi tunawachukia watu kwa sababu ya tabia zao. Sisi tunawachukia watu kwa sababu ya matendo yao. Lakini Mungu anatupenda. Na Mungu anawapenda watu, anawapenda wachawi, anawapenda kila mtu. Upendo wa Mungu, ukomo wa upendo wa Mungu ni mtu akifa tu. Lakini mtu akiwa hai, Mungu anampenda na anamtafuta kwa gharama yoyote ile. Mungu kwa sababu aliwapenda wanadamu, alijua kwamba kuna saa wanajinajisi, kuna saa wanatenda dhambi, kuna saa wanatoka kwenye kusudi langu. Akaweka strategy, akaweka njia. Kila wakati Mungu aliwaza njia ya kumrudisha mwanadamu kwenye furaha, njia ya kumrudisha mwanadamu kwenye amani, njia ya kurudisha thamani ya mwanadamu. Mungu aliwaza hivyo wakati wote.
Kwa hiyo kila mwanadamu alipotenda dhambi, Mungu alitafuta njia rahisi ya kumrudisha. Kwa hiyo hapa aliweka njia ya kwamba wakitenda dhambi tutafute namna tuwarudishe wasife katika unajisi wao. Unaona, Mungu anamwambia, anasema na Musa kwa habari ya makuhani. Makuhani watakuwa na muda wa kuchinja sadaka ili kuwaondolea watu najisi. Makuhani wahakikishe hakuna mtu anayekufa kwenye unajisi wake. Haleluya. Jitihada za Mungu ameweka, wachungaji ameweka, ni njia nzuri. Anatafuta namna kwamba asife mtu katika dhambi, asife mtu katika laana, asiishi mtu chini ya laana, asiishi mtu chini ya mateso. Kwa hiyo ameweka njia, itumike njia gani ya watu wawe salama. Mwanzoni aliweka utaratibu wa sadaka ya mwaka ya mwaka ya mwaka, lakini baadaye, sikiza nikwambie kitu, Mungu katika ufalme wake ni Mungu ambaye anawaza kila wakati. Ni kweli anajua mambo mengi, lakini kila wakati anamwendea mwanadamu kulingana na mazingira mwanadamu aliyoko. Kama ambavyo sisi tunabuni, usharika unabuni usiku na mchana, njia gani rahisi ya kuwafikia washarika, njia gani rahisi ya kufanikisha huduma, na Mungu vivyo hivyo. Kwa hiyo Mungu katika kutafakari akaona, wewe hapa watu wanaenda kutolea sadaka mwaka kwa mwaka, kuanzia Januari mpaka Disemba, ni watu wangapi watakufa kwenye unajisi wao hapo katikati ya mwaka? Maana kuondolewa unajisi ni mwisho wa mwaka, sadaka inaenda kutolewa mara moja. Kwa Mungu akamleta Yesu afe msalabani mara moja, afu hiyo damu yake iwe mpya kila siku, sawa sawa na kila mtu atakavyoiamini. Haleluya, haleluya. Si kama mmeelewa? Nirudie tena. Ndugu yangu, kama kuna kitu cha kujivunia, Mungu anakupenda. Usikate tamaa na maisha. Mungu anakupenda. Hata kama una matatizo gani, Mungu anakupenda. Na ameweka utaratibu kwa sababu ya upendo wake. Ameweka utaratibu wa wewe kuwa salama. Na huo utaratibu ni kuijua damu ya Yesu na namna ya kuiendea madhabahu yake. Haleluya. Kuiendea madhabahu ya Mungu kwa imani katika damu ya Kristo Yesu, kujitakasa kila wakati. Tusimame. Damu ya Yesu ipo na inafanya kazi na ina nguvu, lakini nguvu ya damu ya Yesu iko kwenye moyo wa mtu kuamini, kukiri, kushuhudia mema juu ya maisha yake. Katikati ya nyakati ngumu ushuhudie mema. Na kama tulivyosema leo, damu ya Yesu inaweza kumuingiza mtu kwenye agano la kuwa hai na kumtoa mtu kwenye agano la umauti. Ikiwa damu za mbuzi, za ng'ombe ziliwaingiza watu kwenye maagano na damu za kutahiriwa kwa wanadamu, maandiko yanasema damu ya Yesu ni zaidi. Ikiwa damu za mbuzi, za ng'ombe zilitakasa watu, na mara nyingine wamefanya hivyo mababu zetu ambao hawakuwa na imani, damu ya Yesu inaweza kufanya kwa viwango zaidi. Tunataka watu kuiamini, kumwamini Mungu, kuto kuyumbishwa. Haleluya.